Na mtazamaji wa BT Forum, karibu tena, na hapa ni jukwaa ambalo linakuletea update kila muda na muda wote. Weka tayari tu kupata update nyingi, lakini pia we kuwa sehemu ya kujadili kwa kushiriki kwenye comment hapo. Sasa muda huu nimekuletea andiko la Martin Maranja Masese. Huyu ni moja kati ya makada wa muda mrefu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia wanaharakati ambao wamekuwa wakiandika machapisho mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hili nimekusogezea, amemwandikia ujumbe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini pia akiwapa watu historia. Andiko lake amesema, tutashinda msiogope, na kusomea hapa kisha nawe utakuwa na nafasi hapo ya kucomment chini. Anasema Nelson Mandela alisimama mahakamani mara 4 katika maisha yake ya mapambano. Hakuwa mhalifu, bali kwa sababu alisimama imara kupinga mfumo dhalimu uliowanyima watu utu, haki na sauti. Kabla ya Rivonia 1963-64, Mandela alikuwa amefungwa gerezani mara mbili. Kila kifungo kilikuwa ujumbe. Dola ilitaka kumvunja moyo, kumchosha, kumkatisha tamaa, lakini haikufanikiwa. Hukumu ya miaka 27 gerezani haikuwa adhabu kwa Mandela, ilikuwa jaribio la kuzika ndoto ya ukombozi wa Afrika Kusini. Mandela alitengwa, akanyimwa uhuru, familia na maisha yake. Miaka ilipita, siku zikafanana, mateso yakawa ratiba, lakini hata ndani ya kuta za gereza wazo la uhuru halikufungwa. Ndoto ya uhuru haikuzima. Mawazo hayawezi kufungwa kwa minyororo. Mapambano yakalipuka ghafla baada ya hukumu. Ilichukua miaka 10 kabla ya wafuasi wa ANC na jamii ya kimataifa kuamka kwa nguvu mpya, uelewa mpana zaidi na mshikamano wa kweli. Mabadiliko ya kweli huchelewa, lakini hayapotei. Mbegu inapandwa leo, lakini huota kwa wakati wake. Ndio maana hatupaswi kukata tamaa. Ikiwa leo tunaona giza, haimaanishi alfajiri haitafika. Ikiwa juhudi zetu zinaonekana kama hazina matokeo, haimaanishi kuwa ni bure. Historia inaonyesha wanaodumu, wanaostahimili na wasiokata tamaa hatimaye hubadilisha mkondo wa mambo. Maumivu tunayopitishwa ni somo yanayotujenga, yanayotufundisha uvumilivu, yanatupa mizizi ya uimara. Bila maumivu, dhamira ni dhaifu. Bila mateso, ushindi hukosa maana. Kama Mandela alivyosimama, sisi tunapaswa kusimama, si mara moja, bali kila tunapoangushwa. Hatujachelewa, wakati bado upo. Kile tunachopitia leo kinaweza kuwa msingi wa ushindi wa kesho. Kinachotakiwa si kukimbia maumivu, bali kuyavumilia kwa hekima na kuyageuza kuwa nguvu. Historia inawaandika kwa heshima wale wanaodumu, si wanaokata tamaa njiani na kukimbia mapambano. Tundu Antipas Lissu anapitishwa katika njia hizo, lakini dola katili la CCM haliwezi kuzuia ndoto za Tundu Lissu kutaka Tanzania inayoheshimu haki za watu, utu, haki na usawa na sauti zinazoheshimiwa. Huo ndio ujumbe wa Martin, ameandika kuhusu safari ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kufananisha na safari ya Nelson Mandela. Una maoni gani kulingana na andiko hilo? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.